Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kumekuwa na mambo mingi yamesema kwenye mitandao ya kijamii baada ya The Weekly Show kuwa postponed last year pale Disemba, pale ambapo Oga Obinna alienda kusema kwamba amepostpone The Weekly Show until further notice, na kukawa na speculations nyingi kwamba hawa wawili wametengana na ndiposa hawapo pamoja na that's why they can't do a show together anymore. Na hizi speculations zao ziliweza kukua fired up wakati ambapo Demu wa Facebook alikuja mbele na kuanza kupiga show yake ya Ombea ambayo huja kila Wednesday, na wakaenda mbele na kusema kwamba hawa wameachana, ndiposa hata Demu wa Facebook ameamua kupiga show yake solo. Na Wakenya wamekuwa wakitarajia sana kuweza kujua sababu ama kana kwamba wapo pamoja ama washatengana, ndiposa wamekuwa wakijiuliza sana na wengine kwenda mbele na kuweza kucomment katika post zao. Na ukikumbuka hivi tu majuzi Oga Obinna aliweza ku make the record straight baada ya kupiga interview na Ndeke ya Muthanga, pale ambapo Ndeke ya Muthanga alienda mbele na kuuliza Oga Obinna, "Nasikia muliwachana na demu wa Facebook?" Na hii question iliweza kumpata Oga Obinna in surprise baada ya Obinna kuulizwa that question by Fearless Ndeke ya Muthanga. Mafans waliweza kufurika pale kwenye comment section na kuambia Obinna ajibu. Na for well now Oga Obinna amekuwa akisema kwamba time will tell, na nao hakuweza kusema hivyo time will tell. Alienda mbele na kusema kwamba sisi hatujakosana, hizo ni rumors tu kwa ground, but sisi tuko sawa. Hapo Obinna aliamua kusema ukweli kwamba yeye na demu wa Facebook wapo pamoja na hamna kitu ambacho kimeweza kuchange pale kwa sababu hawajakosana. Na hizi habari za wao kuwa pamoja ziliweza kuwa bado kuthibitishwa few days ago na demu wa Facebook ambaye kwenye interview na Mungai Eve alipoulizwa kana kwamba hawapo sawa na Oga Obinna, alisema kwamba wapo sawa na Obinna, hawajakosana wala nini. Na ukikumbuka vyema kabisa, Mungai Eve aliweza kumuuliza gari lake liko wapi, kwa sababu rumors zimekuwa ati Obinna aliweza kuchukua hilo gari, na demo wa Facebook akaenda mbele na kusema kwamba gari ya Konaro hajakuwa akitembea nalo kama hapo awali kwa sababu ya safety ya kwake na privacy. Amekuwa akibadilisha gari kutoka kwa marafiki zake ambao pia wamekuwa akitumia hili gari lake, na akaenda mbele na kusema kwamba yeye na Obinna wako sawa na Obinna si mtu wa ku gift mtu zawadi alafu anaichukua. Na ukiangalia vyema jinsi ambavyo wawili wame come forward na kuweza kuongelea hili swala ni kuonyesha kwamba wapo pamoja na wanazidi kupiga kazi chini ya maji. Guys, what's your comment about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale.